Mwili wake. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sema.
Sio kwamba Mungu achukii. Ile hasira ambayo ilikuwepo kipindi cha Nuhu, ile hasira ambayo ilikuwepo kipindi cha Sodoma na Gomora, I say huwa inamfanya Mungu atamani kufanya kitu.
Ndio.
Katika historia kuna kitu kinaitwa upinde wa mvua. Ngoja nikwambie kitu halisi. Unajua kuna muda Mungu aga anapataga hasira, anatamani auteketeze ulimwengu, lakini maandiko yanasema kwamba wakati amemteketeza mwanadamu akasema, akaapa, akasema hivi, sitamteketeza mwanadamu kwa sababu yeye ni mavumbi tu, yeye ni mtu tu, siwezi kushona mwanadamu. Akasema kwamba naweka tena na hii ishara, akaweka upinde wa mvua. Ule upinde wa mvua huwaga unamkumbusha Mungu kwamba Mungu anatamani kabisa niwateketeze nini, niwachinjirie mbali nini.
Ndio.
Afu upinde wa mvua unasimama hivi, Mungu anakumbuka iko jehanamu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna namna tunajidai tu ni kwa sababu tupo wazima. Kuna kakiburi fulani ka uzima, lakini sio kwamba ukweli hatuujui. Ukweli unajulikana. Hata hayo maovu unayofanya hauwezi ukafanya hadharani mbele ya ndugu zako, hauwezi ukafanya hadharani mbele ya rafiki zako, hauwezi ukafanya hadharani mbele ya baba yako. Kwa hiyo ni kukaza kichwa tu. Ndio kuna kitu kimoja tunaita punguzo la kupagawisha. Jamani, haya mapunguzo mengine ya kupagawisha Tanzania sio mapunguzo.
Amen.
Mungu amewahi kufanya punguzo la kupagawisha. Amepunguzaga miaka ya wanadamu. Hivi unajua mtu kama Adamu ameishi miaka 930. Haleluya. Huyu mwenzake mtoto aliyekuja kufuata pale Seti ameishi miaka 815.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasema miaka ya wanadamu hawa itakuwa 120 kipindi kile cha Nuhu. Siku hizi ndugu yangu ni miaka 80, yani ni miaka 72. Ukipata bonus 80, yani hapo umepata bonus kutoka kwa Mungu. Yani ukifika pale 70 70 umeanza ku expire mtumishi. Expired date. Yani kama una pension sasa anza kujipanga panga pale. Inaitwa punguzo la kupagawisha kutoka 915 mpaka 60. Yaani unajua kukutana na mtu wa miaka 60 ni mzee eti.
Amen. Kweli kweli kweli.
Hilo ni punguzo la kupagawisha kutoka kwa mwamba wa miamba, mfalme wa wafalme, baba wa mababa.
Yesu.
Amen.